Tabasamu. Tabasamu ulionalo linazungumza mengi sana.
AFCON hiyo.
AFCON Bwana, ulidhani itakuwa nyepesi kiasi hiki?
Walipo tupo. Haikuwa nyepesi kwa sababu tunaenda kwenye mchezo tuko nyuma. Mpinzani wetu alikuwa anahitaji walau kupata sare, na kwenye football kupata sare ni rahisi zaidi kuliko kupata ushindi. Maana yake mechi inaanza, sisi tuna negative, mwenzetu ana positive. Lakini vijana wetu wamepambana, wamepigana kufa na kupona na hatimaye tumefanikiwa kufuzu. Lazima tumpe heshima za kutosha sana na kongole Rais wa TFF Wallace Karia katika utawala wake anaipeleka Tanzania AFCON kwa mara ya tatu. Sio jambo jepesi hata kidogo, lakini kama haitoshi, na sasa sisi tumeshakuwa taifa la kimpira, taifa la kisoka. Kila AFCON tumo. Mwaka jana tulikuwemo kwenye AFCON Ivory Coast, mwaka huu kwenye AFCON Morocco tumo.
Morocco.
Mwakani, mwaka unaokuja kwenye AFCON sisi wenyeji tumo. Manake ni kwamba sasa tumeshakuwa na sisi ni watawala kwenye mpira wa Afrika. Kufuzu imeshakuwa tena sio issue, issue ni kufanya vizuri kwenye AFCON. Lakini kama haitoshi, unaona namna gani wachezaji wetu wameimprove katika mechi yenye pressure kubwa kama hii, wamecheza kwa utulivu mkubwa, hatimaye Tanzania anakwenda AFCON. Walipo tupo ni AFCON ya ubaya ubwela.
Simon Epigodi Msuva once again anafanya wonders na kuikatia tiketi Taifa Stars kufuzu kwa mara nyingine.
Yes, Simon Msuva amefanya kazi kubwa na daima amekuwa akifanya kazi kubwa akishirikiana na wenzie. Tazama namna ambavyo setup ya goli imefanyika, imeanza kwa Kapombe, ikaenda kwa Faisal, ikaja kwa Mudathir, anamalizia Simon katikati, watu wanakwenda kati. Na tumelifunga taifa kubwa kweli kweli. Wana wachezaji wenye experience, wenye exposure kubwa. Tazama namna ambavyo walikuwa wanacheza, walikuwa hawana pressure, walikuwa wanajua wanatafuta kitu gani. Lakini commitment ya wachezaji wetu pamoja na support ya Watanzania ikaweza kuwatuliza na hatimaye Tanzania na kwenda AFCON kwa mara nyingine tena. Ni faraja kubwa, na hapa tumewapunguzia Watanzania kazi kubwa. Zamani kwenye michuano ya AFCON kama hivi, kila Mtanzania anawahi timu yake ya kushangilia. Mimi Nigeria, mimi Ivory Coast, mimi Morocco, mimi Misri. Lakini yote hiyo ni kwa sababu taifa lao lilikuwa halionekani katika mashindano hayo. Sasa hivi AFCON inaanza, kila Mtanzania na timu yake ya kwanza ambao ni Tanzania. Baada hapo anakuja kutafuta timu nyingine. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo imefanyika, na mimi niseme tu kwamba AFCON ya kwanza ya Misri ilikuwa ya kujifunza na kukosea sana. AFCON ya Ivory Coast ilikuwa ni hivyo hivyo. AFCON hii at least naamini tunaweza kwenda kupata kitu kizuri zaidi katika mashindano haya.
Mwalimu Hemed Morocco alikuwa na kazi kubwa. Mwanzoni mwa mashindano maneno yalikuwa mengi, anakosea sehemu nyingi, lakini leo hii tunamuimba kwa kuipeleka Taifa Stars AFCON Morocco. Pengine unamzungumzia vipi Mwalimu Hemed Morocco na benchi lake zima la ufundi?
Kwanza lazima tuanze kwa kuwapongeza TFF kwa kumwamini Hemedi Morocco. Haikuwa nyepesi, taifa ambalo tunaamini walimu wa kigeni wanaweza kutusaidia zaidi. Tibo vipi? Freshi. Hongera bwana. Asante bwana. Taifa ambalo tunaamini walimu wa kigeni wanaweza wakatuvusha, lakini katikati ya mashindano tukabadilisha mindset, tukasema tuachane na hiyo, tutumie silaha zetu wenyewe. Tumemtumia Hemedi Morocco, tumemtumia Juma Mgunda, tumetumia maarifa ya Jamhuri Kihwelo na hatimaye wametupeleka AFCON. Sio kazi kubwa, unaanza kwa wale ambao wameamini silaha hizi, na silaha zilizoaminiwa hazijawaangusha Watanzania. Tumepelekwa AFCON na Watanzania wenyewe. Yaani hii ni AFCON ya nyumbani kwetu wenyewe. Wametusaidia, ubunifu wao, uwezo wao na utulivu wao, wameipeleka Tanzania AFCON. Kongole kubwa kwa Hemedi Suleiman Morocco na wasaidizi wake wote. Haikuwa nyepesi. Hakuna Mtanzania ambaye alikuwa anaamini Morocco anaweza kufanya kazi hiyo, lakini leo Morocco amethibitisha kwa vitendo, amekwenda zake AFCON kilaini kabisa.
Semaji, kiwango cha Aishi Manula ni kama anadaka siku zote vile. Hii michezo miwili dhidi ya Ethiopia na Guinea ameonyesha kiwango bora sana. Pengine Aishi Manula nafasi yake unaona sasa kurejea kwa utimamu, unaweza kumpa nafasi pale Simba Sports Club?
Kule lazima aje ashindane.
Kamara kakutana na ubaya ubwela.
Kule lazima aje ashindane, ubora atakaouonesha Aoneshe ubora, mwalimu aweze kumpa nafasi ndani ya Simba Sports Club. Lakini Aishi Manula hajawahi kuwa kipa mbaya. Ukiacha majeraha ambayo aliyapata msimu uliopita yakamrudisha nyuma kidogo, lakini kiwango cha Aishi Manula ni undisputed. Sijui neno nimetumia lenyewe hilo lenyewe limekuja tu.
Lenyewe hilo. Lenyewe kabisa. Limekuja na nitakuelewesha.
Kiwango cha Aishi Manula ni kiwango cha hali ya juu sana. Ndio kipa mzoefu tuliyekuwa naye hivi sasa Tanzania. Hii inakuwa ni AFCON yake ya tatu anakwenda. Sasa kipa ambaye amecheza AFCON tatu hawezi kuwa kipa wa kawaida kawaida. Kipa ambaye amecheza robo finali tano za Afrika za ngazi ya klabu hawezi kuwa kipa wa kawaida kawaida. Uwezo wake, composure yake, experience yake, hakuna kipa yoyote wa Tanzania ama mzawa hivi sasa anayeweza kumfikia. Profile yake ni ya kiwango cha hali ya juu. AFCON tatu, robo finali tatu, mbili za kombe la shirikisho, mbili za ligi ya mabingwa Afrika. Huyo sio kipa wa kawaida hata kidogo. Na ndio maana umeona hii leo katika mechi ya kimaamuzi utulivu wake wa hali ya juu anaipeleka Tanzania kwenye AFCON.
Pengine janga la Kariakoo tunaweza kusema hii pole ni moja kati ya sehemu sahihi ya kuwapa pole ndugu zetu ambao wamepoteza ndugu zao katika janga hilo.
Ilikuwa ni muhimu. Taifa lipo kwenye majonzi makubwa ya kuondokewa na wenzetu na wengine kupata majeraha. Kwa hiyo unapopata ushindi kama huu, walau unaleta faraja kwa Watanzania. Inapunguza machungu kidogo. Kama tungepoteza manake hali ingekuwa mbaya zaidi, unazidi kuwaumiza na wale wengine, lakini kwa hili naamini linaleta faraja japo kidogo kwa wale ambao wameathirika.
Asante sana na endelea kushangilia.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.